Namshukuru Mwenyezi Mungu, tarehe 16 mwezi wa 9 naiona ngao ya hisani kwenda Jangwani, na imani kuwa najiamini kwa kikosi cha bilioni 11. Hakuna mchezaji Yanga anaolipwa milioni 10, ni kuanzia milioni 40.
Kwamba wewe unaona kabisa mshashinda mapema,
Yaani wana Yanga wa sasa hivi tunacheza ligi kama sababu au ngao ya hisani kama sababu. Sisi tulipowekeza ni nje huko kumfunga Mamelodi Upiramidi. Kwa kifupi, leo Simba lazima atafungwa, hawana wachezaji pale, bado ni watoto wadogo sana. Leo wataumia, wanapigwa pale pale kwenye mshono.
lakini wenzako wanalo Dudu Washawasha, wana wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa sana, Shetani wa Yanga.
Unaweza ukasajili kikosi chako ukajiona kwamba umesajili watu, kumbe kwa Yanga au ni raia. Simba kuna wachezaji, lakini hao wachezaji wa Simba kikutana na Yanga pale wanakuwa raia, ila Simba ikikutana na Kagera pale ni wachezaji. Tuliona msimu ulioisha Simba imekamata namba 2 kwenye ligi, lakini walivyofika kwa Yanga wakakutana makonki. Narudiani tena, kikosi cha Yanga cha bilioni 100 hatujakisajili kwa ajili ya Simba. Hii ni kama sababu tunatimiza wajibu wa TFF na kukuza ligi yetu, lakini Yanga malengo yetu ya kusajili Kontibara, kuwasajili wachezaji wakubwa na ikafika bilioni 100 ni kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Ndo shida yetu hapa, ni kama sababu. Ndo maana wana Yanga wanaojielewa, wote wanajielewa na Yanga. Tukifunga Simba washangilii, wanasema tutachekwa huko mbele. Inabidi sisi tushangilie tutapoona tumebomoa Mamelodi Upiramidi. Sasa Simba wana wachezaji gani?
Kwa hiyo ni kwamba mmewafunga Simba mpaka mshazoea sasa.
Tumezoea na tumeshachoka. Ndio maana unaona wana Yanga waongelei sana Simba. Tunaomuogopa kidogo Tabora, Azam, ila Simba sisi ni kama nani, visi tu. Visi hata ukifanya mfuko wa visi unadondoka. Ndio maana nawaambiaje, watofautisha raia na wachezaji. Simba hakuna wachezaji, kuna raia. Raia ni mimi na wewe. Zile jezi washabiki wa Simba ndio zinawachanganya, wakivaa naona wana wachezaji na vigimbi. Lakini pale ndio maana dogo alitoka, aliona mimi naenda kufilisika, yule beki wa kushoto Zimbwe Shabalala akamwambia injinia, naomba nisaidie, mimi huko naenda kufa, maisha siyaoni. Akapiga magoti, tukamwambia Zimbwe njoo. Mwenyewe aliomba, wala tujamtaka. Kwa hiyo Zimbwe kaona atoke kule kwa Makoro aje Yanga kuitumikia. Na kumbe mtoto ni mdogo na miaka 19, lakini kule alikuwa anaonekana kazeeka, beki wetu wa kushoto.
Kwa hiyo Simba kutoka Simba kuja kwenu kawa kijana.
Kaomba isa, kumbe mtoto mdogo kabisa na miaka 19. Sasa nataka niwaambieni wana Yanga, tutaifunga Simba mpaka serikali yetu itaingilia kati.
Kwa hiyo na leo pia moja kwa moja Simba anakufa.
Nakwambia hivi, Simba anafungwa. Yaani hataki nyeshe mvua, Simba anafungwa na mchezaji gani wa kumzuia Kontabara?
Umeona wachezaji waliowasajili, lakini
Nimeona wana miguu miwili, ni warefu, ila wakifika kwa Yanga wanakuwa raia. Wallahi.
kwamba wewe haumuogopi hata yule Nabi Kamara.
Nakwambia Simba hakuna wachezaji, Simba kuna vibanda vya wakala vimesimama. Yanga kuna nyundo, Simba kuna mandazi. Simba akicheza na Kagera ndo wanaonekana.
Kwa hiyo Shetani leo upo tayari kupokea kichwa.
Nakwambia hivi, nitaweka hadi kabla sijamaliza. Yanga hata tukiingiza wachezaji watano, Simba wakaongeza kikosi cha kwanza na cha pili, wanafungwa. Simba wana nani? Kamara. Hajamzuia Digidea, hajamzuia nani Pacome Zouzoua. Mzize pale mtoto mrefu. Yaani nakwambia hivi, Kamara unaenda kuaibika kwenye magoli. Na yule mchezaji ambaye amechoma picha ya injinia nimemsahau, anaitwa aliyotoka Singida. Leo anaibika. Leo anaibika. Wallahi wa billahi. Hii Yanga imekaa imara, Yanga iko safi kuanzia A mpaka viongozi. Tumesajili hiki kikosi, huu sio moto mafuta ya taa, hii ni petroli. Na naweka hadi kabisa. Ndugu mwandishi wa habari, naweka hadi kikosi cha bilioni 100 leo kikifungwa na kikosi cha milioni 1, naomba washabiki wa Simba wachukue mkasi, wachukue pua yangu eneo nusa chakula, pua eneo nusa kila kitu, wachukue mkasi waikate pua yangu na damu itoke, na hii pua waitwange kwenye kitu wanipe ni ile.
Weka Shetani.
Nyamonge, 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 Nyamonge sapota mdhamini wa walemavu asiingilie na serikali asiingilie. Kama Simba leo itanifungwa, wachukue mkasi wanikate pua. Nasema hivi, Simba leo ikifunga, naomba mashabiki wa Simba wataponiona siniogope, wachukue mkasi wanikate pua.
Shetani usije ukakimbia, dakika 90 sio mbali.
Nasemaje? Na hii hadi isipotekelezwa na dharau, William wa Simba ndo akate. Simba ni mbovu. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba Simba ishuke daraja. Yaani furaha yetu wana Yanga nikuona Simba inazidi kufungwa.
Ndio furaha wana Yanga.
Mimi nakusema hivi, mashabiki wa Simba nawaambieni ukweli. Kwa sasa hivi ni bora waachane na Simba kwa muda, wasikilize nyimbo za Bongo Flava, mbona zina raha na zenyewe. Mbona nani Mbosso anaimba vizuri? Tena ile na kama na nani na nani, wasikilize raza.
Simba ni mbovu ndugu mwandishi wa habari.
Kwa hiyo Simba wakasikiliza nyimbo za mapenzi, waachane na mpira.
Lakini baada ya miaka 10 Simba itaposimama ndo wakasikiliza nini, wakasikilize nini, wakafuatilie timu yao. Simba sasa hivi ina nani? Mchezaji gani? Haya, tuongee ukweli ndugu mwandishi wa habari. Mchezaji gani ambao wanamwamini?
Kwa hiyo mmemsahau Mpanzu leo hii.
Mpanzu ni mchezaji lakini sio kwa Yanga. Ya atapita kwa nani? Kwa ukuta wa Jobu na Baka.
Wenyewe wana ukuta wao wa Berlin mpya wameuleta pale. Yuko mwamba kutoka Mamelodi Rushine Darak.
Kile Kiarabu kishome kishome kile. Kinachokula nani? Kimekula nguruwe, kimetepeta ngono zembe kile. Vidonda vya tumbo. Na sikilizeni vizuri ndugu mwandishi wa habari. Yule beki ni mbovu, ni bora waende wakamrudishe Wawa awasaidie, au Shamaluni au wakamrudishe Inonga. Huyu ni mbovu. Simba tutainyanyasa na tutazidi kuifunga. Simba ni ndogo kwa Yanga, Yanga ni jitu kubwa. Nyundo tunawabomoa kwenye vichwa ambavyo vichwa tumeambiwa tusivitaje. Yanga oye, GSM oye.
Wenzenu wameandaa kuwapa vichwa, nimekutana mashabiki wengine wamenyoa upara kabisa.
Narudieni tena ndugu mwandishi wa habari, tusinitoe kwenye mudi. Yanga kuna nyundo, hakuna wachezaji. Ndio maana tulikuwa tunaongea juzi washabiki wa Yanga. Inaonekana injinia kaenda Japani, kaenda kutengeneza masaibogi 11, kayaita Mzize, mengine anayaita Pacome Zouzoua ili aje kunyanyasa timu. Injinia, kama umeenda China au Japani kutengeneza masaibogi yaje yanyanyasa timu zote Tanzania, wanamfunga koro, utaenda motoni, utaungua mapua, utaungua macho injinia. Mungu anakuona injinia kama umetengeneza masaibogi. Hawa sio wachezaji, nataka tuwaone vizuri. Mimi sijawahi, nataka nikutane na mjina ni mminya na nyama au ni cyborg. Wallahi, Simba kuna raia, Simba kuna vibanda vya wakara, Simba kuna mandazi. Tutaifunga Simba mpaka haki za binadamu zitaingilia kati. Wallahi wa bilahi.
Utaifunga Simba?
Tutaifunga Simba mpaka haki ya binadamu itaingilia kati. Wallahi. So kwa moto huu wa Yanga.
Wenyewe Simba wamechoka, mara tano ni nyingi sana, leo wanakwenda kufuta huo uteja.
Nakwambia hivi, nisikilizeni ndugu mwandishi wa habari. Mara tano ni ndogo, tutawafunga mpaka Maizumu mchekeshaji mpaka anazeeka. Kitoto changu Rabiati, Rabiati, Rabiati mwanangu ana miaka 6 mpaka afikishe miaka 55 ndo Simba itanifunga. Wallahi wa billahi. Leo tukiwa tunachukua ngao ya hisani, Simba akachukua kinu cha kutwangia kisambu ndo anyanyue juu. Simba hatachukua kombe haya, ana kikombe gani?
Shetani, kumbusha ahadi yako ulivyoweka tumalize.
Narudieni tena. Kikosi cha bilioni 100 leo kikifungwa, naomba shabiki wa Simba wachukue super glue 2, wanichomee kwenye matundu yangu ya pua, wanibane na pua ili kamate ili nife. Nyamonge supporter mdhamini wa walemavu Nyamonge, hilo swala silingilie, serikali isingilie. Kama Simba atachukua ngao ya hisani, na hii hadi itekelezwe, na isipotekelezwa na wadharau.
Shukrani sana.
Na mimi nawashukuru pia, Mungu awabariki.